Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Abe changu piga vigelegele kwa Yesu basi.
Amen.
Kama ulizaliwa pamoja na Yesu, yule aliyezaliwa, basi naomba upige kelele. Hivi ni nani ambaye anayemkataa Yesu?
Hakuna.
Kama unampenda Yesu, kwa nini ujifunge?
Il n'a pas besoin de montrer Jésus.
Na kwa nini usishukuru Mungu kwa makuu ambayo anayokutendea?
Il faut rendre grâce à notre Dieu.
Abe changi ndio wamutia.
Amen.
Toka nyabe chalo.
Amen.
Ndio nikwende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yote ambayo aliweza kunitendea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo.
Yeah. Et moi aussi, je rends grâce à Dieu pour ce qu'il a fait dans ma vie depuis janvier 2013 jusqu'à aujourd'hui.
From January to December.
Ni mengi tuliyoweza kupitia, lakini Bwana amekuja kuona si vema nibaki nyuma, basi aninyanyue kwa nguvu za Roho Mtakatifu nifike tena mahali hapa.
Yeah, il y a beaucoup de mal qui nous a poursuivis, mais par la grâce de Dieu, on a passé toutes ces mal-là jusqu'aujourd'hui.
Ndio nikwende kumshukuru Mungu kuona ndugu zangu pamoja na marafiki zangu, mama zangu, bibi zangu, baba zangu wote wako hai.
Nyang'anyeni simu asiposti.
Tumshukuru Mungu.
Moi aussi, je rends grâce pour voir tout le monde ici. Il y a mes parents, il y a mes frères, mes sœurs, les pères, tout le monde ici. Je rends grâce à Dieu puisque tout le monde nous sommes vivants jusqu'aujourd'hui.
Ndio, ijapokuwa familia yangu hapo nimesema familia mbili, maana nami niko na familia. Sasa nimesema familia ya baba kwa sababu ndo amenizaa, na kwangu pia nami ndo nimezaa. Na kwa sasa hivi naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, yote iko salama.
Je rends grâce à Dieu pour ma famille puisque j'ai déjà une femme et mes enfants. Je rends grâce pour la protection de Dieu pour ma famille.
Hivyo basi nisiwe mwingi wa kuongea, nami nitakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pambio, kwa wimbo.
Yeah. Et moi aussi, je peux rendre grâce à Dieu par une chanson.
Kama ulizaliwa pamoja na Yesu kwa huu mwaka, naomba usimame tumwimbie. Awe chanyi.
Vous pouvez vous lever pour glorifier notre Dieu.
Tusimame basi, tusimame. Tukamwimbie Mungu kwa pamoja. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie,
Siku Bwana atakuja atawalipa.
waambie wateule wavumilie, siku Bwana
Siku Bwana atakuja atawaita. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Tilicha mbabuchwa bose.
Na mimi pia nitamshukuru Mungu angalau kwa wimbo mfupi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hakuna Babochwa bale mukelele lise banibo bale na ani ani na menge menge nibo shina bashili asonga nibo no shona patalu.
Wengi wanahofu ya kwamba labda hawezi akafupisha atarefusha. Kwa hiyo wengi wana mashaka katika hilo.
Na ete bila binile na posha iyanja kula abecha ubibyo byochelela nishone patalu nose mpaka ibya unda bange
Kwa jinsi nilivyo na kiu, kwa jinsi nilivyo na kiu ya kumwabudu Mungu, itabidi tu niimbe kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Nino bakabenja kule abecha o asonga ali mubochi banibo bwale bulamu na bobela maboko abecha mpaka balanga msenge sababu kale banibo mpaka ale na ale.
Anasema ya kwamba ataimba wimbo ambao unasema maisha yangu yote nimempatia Bwana isiaibike milele na milele.
Ubibyo uwimba kana shina basha ikimba nana komba bino bikombwa kombwa bitole mbile ubyo nile ngoshe ngenyenya mawane haja ashekelele mpaka liungwatele chaluno lwembo na biyo nanugeni kelele mbikombwa kombwa.
Kwa sababu mimi siwezi nikaweza kuimba na kupiga vinanda, ni vyema nimkaribishe Mama Fatuma aweze kunisaidia kwa ajili ya huo wimbo.
Mwene obangiwe